Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Buko Media popote ulipo duniani, ni matumaini yangu bukheri wa afya mzima na ulipo unayongoja masiku 10 kwa hamu na ghamu ulipo popote duniani. Ni mtangazaji wako Ismail Muhammad, na leo katika Parwanja, katika matembezi yetu tumebahatika kukutana na miongoni mwa mashekhe wakubwa kabisa, si mwingine ni shekhe gani? Ni shekhe nani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umwonaye mbele yako ni Sheikh Muhammad Bahero, kijana maarufu, shekh maarufu, si hapa nilipo, hata nyumbani kwako bado ni maarufu, mtaani kwako ni maarufu. Wao wana kanuni yao wanasema kwamba kwetu tunatamba anga zetu mpaka anga zao. Walillahi alhamdu, leo tuko naye Sheikh, karibu Buko Media.
Shukran sana, barakallahu fikum.
Tumekutafuta sana baada ya kusikia una ziara Tanzania, na walillahi alhamdu tulipowasiliana na wewe, japo ratiba yako ni ngumu, lakini haukuona ajizi ukasema ngoja niwape muda. Hebu shekhe, naomba nikuulize kwanza kabla hatujaanza, umekuwa ukisifika sana kwa upole na kujishusha. Siri ya kujishusha au njia hii umejifunza kwa nani? Maana yake tulivyokupigia haujawa na mambo mengi, pamoja umechoka, una safari, lakini umetukubalia.
Wallahi ambayo kwamba yasifika kwa tabia njema hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka tukisoma historia yake na biography yake unapata mara nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hapendi kujiweka juu zaidi na yujiweka chini. Mpaka Umar bin Khattab siku moja alikuja akampata amelala kwa mkeka, na athari ya mkeka yule ama jamvi lile limeingia kwa mwili wake. Akalia kwa huzuni na kusema kwamba Kisra na Kaisar wanalala kwa hariri na vitanda vizuri, yani hawa wafalme wa kikafiri Allah ameneemesha, kwa nini wewe walala hapo chini waumia na hilo jamvi? Akamwambia Umar maneno mazuri sana, akamwambia ala tardha lahum dunya wala al-akhirah. Hivi Umar huridhiki kwamba Allah amewapatia wao dunia na sisi atatupatia zaidi akhira? Bali anakuja mtu kwa halaka, Mtume ikiwa ameketi na masahaba zake wanaongea, anauliza baina masahaba, ni nani kati yenu ni Muhammad? Hii ni ishara kwamba alikuwa na tawadhu, alikuwa na unyenyekevu, mpaka mtu akija anashindwa kujua ni yupi kiongozi na ni yupi anayeongozwa. Na hivi ndio tunatakiwa tuishi, na hivi ndio tunatakiwa tuwe. Bali Allah katika Qur'an amesema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo ni pepo na nyumba ya akhira tumeijalia kwa wale watu ambao kwamba hawataki kuwa juu. Na pale unapotaka kila mahali uwe juu, na tija yake unaleta ufisadi. Ndio maana mwanzo Mtume Allah kataja hawataki kuwa juu na hawataki ufisadi. Bimaana wakiacha kujiweka juu kila mahali watasalimika kuto kuwa ni sababu wao ya kuleta ufisadi katika jamii. Kwa maana hiyo, na pia Musa alayhi salam na Khidri walipoenda katika ule mji ni wageni, watu wakakataa kuwa kirimu. Hawakuambia wale watu hamjui kwamba sisi ni mitume wa Allah, hamjui kwamba sisi ni waja wema. Na bila shaka wao walikuwa bora zama hizo na ni bora pia zama hizi kwa wale wote ambao kwamba wako. Na hawa ndo mitume tofaa tuwaige, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul muhtadun. Sasa ndo maana mara nyingi mimi mpaka mara nyingine nafika mtu ananiongelesha anavyotaka, lakini kwa sababu mimi sipendi ninapoenda kila mahali mtu anijue. Ndo mara nyingine unaniona natembea bila kofia, sivai kilemba, na watu shanizoea na makofia na vilemba, kwa sababu nataka mtu anikirimu kwa yeye mwenyewe kupenda, si anikirimu kwa yeye kujua huyu ni shekhe, kujua huyu ni mtu maarufu, huyu yuko kwa mtandao. La, mtu atakayekukirimu wakati hakujui, hii ni uhalisia wake. Lakini mtu anayekukirimu baada ya kujua, huenda ikawa yajipendekeza, na hiyo sio tabia yake.
Naam, mpenzi mtazamaji, maneno yake na busara zake zimekudhihirishia kwamba hata zile clip unazoziona huwa hajaangalia kwenye AI, ni vitu vinatokea kichwani. Sheikh Muhammad Bahero, umekuwa ukifanya ziara za kidawa mbali mbali, na kila siku ulikuwa nchini Oman, haujapumzika, ukawa Tanga, haujapumzika, upo Dar es Salaam, umeenda Dodoma. Shekhe, swali la kiuchokozi, Unapata time na familia kweli?
Wallahi alhamdulillah. Pale unapomuona mtu yafanya kheri sana, mara nyingi wao watu wanakupatia pongezi wewe wafanya kheri, lakini wanasahau nyuma yako kuna watu wengi wanakusaidia ili wewe uweze kufikia malengo na uweze kufanikisha hiyo kheri. Na mimi nashukuru sana familia yangu ambao kwamba pamoja na ubizi niliokuwa nao wanajua ya kuwa ni lazima nipunguze mahali ili niongeze mahali, na siwezi kila mahali nifanye kiukamilifu bila kupunguza mahali pengine. Allah peke yake, kwa sababu yeye ndo muweza, kila mahali anaweza fanya kiukamilifu. Lakini binadamu ukimuona amekamilika kwa huku, lazima atakuwa na mapungufu kwa kule. Hakuna mtu ambaye kwamba ana ukamilifu kwa kila mahali. Sasa mimi nashukuru familia yangu, rafiki zangu, vipenzi vyangu, wanajua mimi hobi yangu na kitu ninachokipendelea kwa maisha yangu ni gani. Wananisaidia kwa hali na mali, na mara nyingine wanaweza amua wakose haki yao, lakini wanatambua ya kuwa masalihul amma muqaddamun ala masalihil khassa, maslahi ya wengi ni bora kuliko maslahi ya watu wachache ambao kwamba wanahesabika kwa vidole vya viganja. Sasa alhamdulillah, najitahidi kuwa na nafasi na wao, wanaridhika kwa kujua hali yangu, lakini nikijitathmini naona nina mapungufu mengi kwao. Ingawaje kwa wao kunivumilia na kusubiria mapungufu yangu, natarajia haya ninayoyafanya nje, kama Allah ameyatakabali sipati mimi ujira, pia wao wanapata ujira kwa kuwa wananivumilia na wananisaidia kwa mambo kama haya.
Naam Sheikh Muhammad, ziara yako ya Tanzania imekuwa ni mara kwa mara, ingawa Tanzania kuna mashekhe wengi, mashekhe mbalimbali, lakini wewe ni miongoni mwa mashekhe vipenzi wa Watanzania, ingawa uko nchini Kenya. Hii unadhani inasababishwa na nini? Pamoja na Tanzania tuna madai wengi, lakini wewe umezigonga nyoyo za watu kweli kweli Tanzania. Hilo namba moja. Namba mbili, kuna siri gani kati ya wewe na Tanzania? Watanzania wamekuwa na kuhitajia. Mimi nitakuwa shahidi, umemaliza ziara yako Dodoma, lakini kulikuwa na Kondoa wanakuhitaji, Mbeya wanakuhitaji. Walau isingalikuwa kwenda kuiona familia au ratiba zingine, ulikuwa tayari Waislamu wa huko wamekunyakua. Unahisi kuna siri gani kati ya wewe na Tanzania, mahaba haya walionayo Watanzania juu yako?
Wallahi watu wana sababu nyingi za kukupenda, na mtu yoyote ambaye kwamba atakupenda na maslahi, bila shaka maslahi yakimalizika, mapenzi pia yamemalizika. Lakini pale Allah atajalia taufiki waja wake wakupende, kama vile Allah yubakia milele, na hivyo hivyo Allah akijalia waja wake wakupende, watakupenda milele mpaka pale yeye mwenyewe atakataa wasikupende. Kwa hiyo mimi naweza sema kwamba Tanzania kwa kwao kunipenda ni taufiki ya Allah. Hakuna kubwa ambao kwamba nimewafanyia kwa maslahi ya dunia wala ya dini. Kwa mimi mwenyewe ninavyojijua, elimu yangu ni chache. Watu ikiwa wanafaidika na wanajifunza kwa elimu yangu, naweza sema kwamba ni Allah ametia baraka elimu yangu chache niliyokuwa nayo, na namwomba Allah asinifanye kuwa ubao ambao kwamba unachafuliwa ili wanafunzi wafaidike, lakini ubao hakuna kitu kinachofaidika kwa kuchafuliwa. Na pia mimi Allah tabaraka wa taala ameniruzukia, napenda kuja Tanzania kwa sababu nimehisi kwamba Tanzania nina faida kwao. Kila nikija nikilingania na nikiona zile comment zao, naona kwamba nimefanya jambo ambao kwamba naona natija yake. Na siku zote mtu akifanya kitu akaona malengo ameyafikia na natija ameipata na faida yuiona, bila shaka yuwa moyo kila wakati kuendelea kufanya. Na hakuna mtu yoyote mwenye akili atafanya jambo bila faida. Ndio kwa maana hiyo nimechagua kuja Tanzania. Kuna wengi sijazaliwa na wao, siwajui, lakini wao wananijua, wananipenda, wananikaribisha. Ni vile tu sisi uwezo wetu uko na mipaka, ndio maana sisi sehemu zote tunazokaribishwa tunafika, lakini tunajitahidi pale tunapoweza kufika, hatuachi kufika. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania, mimi nawapenda, lakini sina shaka ya kuwa nyinyi mnanipenda zaidi, na mimi napenda kuja Tanzania kwa sababu wengi vijana tuliosoma nao mfano wake ni wewe, wako Tanzania na wanatupenda. Sasa tukija tunahisi tuko nyumbani, tuko kwa familia, ndio maana tunapenda kila wakati kuja. Na labda kuna sababu zingine ambazo kwamba kwa saa hizi Allah hajaniwezesha kuweza kuzitaja, lakini kwa vipindi vijavyo iwapo nitaweza kuvikumbuka na kuvijua nitavijibu, kwa sababu wewe ili swali umenishtukizia tu saa hii, sikuweza kujiandaa na majibu kamili yenye kukinaisha zaidi.
Naam shekhe. Tunavyojua vijana wengi, mashekhe wengi, anapokuwa akitoa muhadhara, akifanya dawa, kuna shekhe wake, kuna mashekhe anakuwa anarejea kwao au ni marejeo yake, lakini wewe ni kijana, umri bado kijana, ni muhadhiri chipukizi, umekuwa ni mtu mwenye kujishusha kwa mashekhe wakubwa na kwenda kujifundisha kutoka kwao. Shekhe, naomba unitajie walau, najua wote unawapenda, lakini walau mashekhe watatu tu wa nchini Tanzania wanaokuvutia wewe mwenyewe ukikaa nyumbani unasema mimi lazima nimsikize shekhe fulani.
Wallahi, kwanza hili swali ni swali zuri, lakini jibu lake huenda likazalisha fitna na uelewa ambao kwamba ni mbaya, kwa sababu umeniambia nitaje mashekhe baadhi, huenda nikataja baadhi na wengine siwataje, ikapunguza mapenzi yao juu yangu. Mimi tu ninachosema, shekhe yoyote ambao kwamba anafaidika nikimsikiliza, najua nitapata faida, huwa namsikiliza. Alhamdulillah, Dar es Salaam kuna mashekhe nawasikiliza, Zanzibar kuna mashekhe nawasikiliza, Mwanza kuna mashekhe nawasikiliza, Tanga kuna mashekhe nawasikiliza. Ingawaje sana mimi huwa sisikilizi sana mashekhe wa Kiswahili sana, yani asilimia kama 35 40 ndo nasikiza mashekhe wa Kiswahili, lakini asilimia 70 nasikiza mashekhe wa Kiarabu, kwa sababu mara nyingi navutiwa, napenda sana ile lugha ya Kiarabu kuisikiliza. Ndio maana unaona mihadhara zangu ninazotoa huwa mara nyingi natia mashairi. Ingekuwa sina uwezo wa kutia mashairi kwa namna ile, ikiwa sina mazoea ya kuwasikiliza wa mashaikh wa Kiarabu. Kikubwa nawaambia mashaikh zetu ambao kwamba wapo hapa Tanzania na kokote kule, maadamu wao wametutangulia kwa upande wa dawa, bila shaka wametutangulia kwa kheri, na sisi hatutakuwa na macho ya kuangalia mapungufu yao tukasahau hii barabara tuliyoishika ni wao walitutengezea, baada ya kupatikana ndani miba mingi, misumari mingi, mawe mingi, wao wametuondolea. Sasa hizi tutatembea kwa amani na salama. Hii namuomba Allah watakabalie na wawekee katika mizani ya hasanati zao. Ikiwa Allah ametunyima kutuwezesha kufanya wanaoyafanya, basi tunamuomba turuzukie kuwapenda kwa kile wanachokifanya, na mapungufu yao wawasamee, na pale walipopatia tuweze kuwaiga. Tukiwa tunaweza kufanikisha zaidi, Allah tutilie taufik. Lakini ikiwa tuweze kufanikisha zaidi, Allah tujalie tuendelee kuthamini yale mazuri ambayo kwamba wameyafanya, hata kama ni madogo, kwa sababu wakati waliofanya wao ni wakati kulikuwa na misukosuko na fitina na mitihani mingi, tofauti na wakati wetu ambao kwamba tuko sisi saa hizi.
Na mpenzi mtazamaji, tuliye naye ni Sheikh Muhammad Bahero ambaye tunapata naye mazungumzo muda huu kupitia chaneli yako adhimu, chaneli yako bora kabisa ya Buku Media. Labda hivi sasa tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi hiki chetu maalum na Sheikh Muhammad akiwa taabani, amechoka, lakini kama ilivyo kawaida yake ni mtu wa kujishusha, mtu wa kuitikia wito, naye ametuitikia, basi nasi tusimkalifishe kwa kule kutuitikia tukamfanya jute kutuitikia. Shekhe, naomba hivi sasa kabla hatujatamatisha ni kupe walau dakika, na nitakuwa mchoyo au mkosefu wa adabu nikikupa dakika uweze kuwanasihi watu kuwapa. Tunaelekea katika masiku 10 matukufu kuielekea Eidul Adha au Eidul Udhiya. Katika masiku haya kuna kheri mbalimbali zipo, tunaomba utupe nasaha wakati tunaelekea masiku haya 10. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Na saa kwanza napenda watu wajue kwamba hizi siku 10 ambazo kwamba zinakuja ni siku bora katika mwaka mzima ambao kwamba ni miezi 14, mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo. Bali amali njema ndani ya siku hizo Allah anazipenda maradufu kushinda siku nyingine anavyopenda. Bali Allah ameapia hizo siku 10 ambao kwamba zinapatikana ndani ya Dhulhijja. Tu kitu ambao kwamba nitakusisitiza ndugu yangu, kama vile Allah anapenda zaidi amali njema, pia anachukia maradufu amali mbaya. Ukifanya jema unalipwa maradufu, na ukifanya baya Allah anakukasirikia maradufu. Tujitahidini kwa hizi siku 10 ili tufanye yale anayoyapenda Allah. Anayoyapenda Allah ni mengi, lakini nakutajia tu matatu ambayo kwamba Allah mwenyewe kasema ukifanya hayo matatu basi umefanya biashara na yeye na upati hasara. Mtu yoyote hapa duniani ataambiwa aitwe, mfano hapa Tanzania aitwe na Bakhresa wafanye biashara na yeye, atajivunia, atajua ni biashara isiyokuwa na hasara.
Je, pale Allah anasema hii ndio biashara utafanya na mimi, kweli unatarajia utapata hasara na utajutia? La, Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya ulaika yarjuna tijaratan lan tabur, hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah, pili wanasimamisha swala, tatu wanatoa zaka kwa siri na kwa dhahiri, hao wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara kabisa. Sasa wewe na mimi tuwanie katika hizi siku 10 bora tuweze kufanya biashara na Mungu kwa kutekeleza haya mambo matatu muhimu anayoyapenda Allah. Jambo la kwanza ni kusoma kitabu cha Allah. Unasoma maneno ya Allah. Ikiwa kweli unampenda Allah, hautachoka kusoma maneno yake. Idha kunta tazumu hubbi falima hajarta kitabi, ikiwa unadai unanipenda, kwa nini unakigura kitabu changu? Jambo la pili ni swala, na swala haitimii mpaka usome maneno ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la tatu ni kutoa zaka. Jitahidi. Fakiri wa kweli si aliyokosa kitu chenye kutoa, bali fakiri wa kweli ni aliyokosa kutoa sadaka ya tabasamu, aliyokosa kutoa sadaka ya maneno mazuri. Huyu ndo fakiri wa kweli, kwa sababu muda wote una uwezo wa kutabasamu na muda wote una uwezo wa kuongea neno zuri, lakini mara nyingine mfuko waweza kuwa umetoboka. Kwa hiyo tujitahidi tukose yote, lakini tabasamu na maneno mazuri tuweze kutamka na tuzidishe katika siku hizi 10, ili tuwe tumefanya biashara na Mungu na tuwe tumeipata biashara isiyokuwa na hasara.
Naam, hayo yalikuwa ni maneno mazuri kutoka kwa Sheikh Muhammad Bahero, au nasaha nzuri. Nikisema naongeza neno au natia neno, nitakuwa nimezidisha chumvi katika mchuzi na mwisho mchuzi huo utashindwa kulika. Ulikuwa nami mtangazaji wako bora kabisa wa siku zote Ismail Muhammad. Nyuma ya kamera ni yule yule wa siku zote Bwana Yasini Buko. Uitazamayo hivi sasa ni Buko Media. Muda mwingine, wakati mwingine, wa ila liqa, wassalamu alaikum.